Sana watu wa nini. Chiko, utaweza kweli yani ufocus na mtu mmoja na umtumikie Mungu?
Unajua iko hivi, mimi siku zote huwa napenda kusema kitu kimoja. Unajua unaweza ukawa kwenye industry fulani, kuna watu labda kwa asilimia kubwa wakawa na tabia za aina fulani. Kwa hiyo kama sehemu hiyo kuna watu wa asilimia kubwa wenye tabia hizo, ile industry itachafuka kwenye hiyo engo, kwamba wataonekana watu wa jamii hii ni watu wa hivi, kumbe ni tofauti. Mfano leo umesema kwamba vijana ambao wapo kwenye tasnia labda ni watu wa wanawake, kwa sababu waliokutana nao asilimia kubwa ni watu wa design hiyo, lakini kumbe kuna wengine ambao wako behind sio wa tabia hizo, lakini wameshachafuka kupitia wale wapuuzi wachache. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata ukija kwa mfano hawa ndugu zetu wanaoendesha magari ya masafa marefu hawa, wale sifa yao kubwa ni ipi? Hebu iseme wewe, nisiiseme mimi, afu nikwambie ni hiyo hiyo, si ndio? Lakini na mjomba wangu mimi anaendesha magari makubwa haya mpaka Kongo. Yaani kwanza yule bwana ni swala tano. Yaani ni swala tano kabisa. Ikifika muda wa ibada anasimamisha gari, hata kama ni polini anaswali. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa ukisema kwamba watu hawa ni watu wa design hii, yani nakataa kwa sababu sio wote. Ile ni tabia ya mtu. Yaani ile ni huruka tu ya mtu kwamba huyu tabia yake ni hii. Haijalishi ni msanii, haijalishi ni mvuvi, haijalishi ni mwalimu wala dereva. Kama tabia yako ni ile utakuwepo. Kwa hiyo yule mwenye tabia ile akija huku manake anakuja kuichafua ile industry. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi kama Mungu ameniandaa kuja kuwa mchungaji, nitakuwa, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mzee, nitakuwa na majaribu yote nitayashinda, kwa sababu hayo ni majaribu, hayo ni majaribu tu ya kiroho, na unaweza ukayashinda kama ukiwa na imani thabiti na ukiamua.
Chiko, hivi karibuni kumetokea sekeseke la waigizaji wengi au tuseme kambi za mabosi wenzio ambao wanamiliki wasanii kuingia kwenye tuhuma za kutowalipa vizuri wasanii wao, mpaka wengine kufikishana mahakamani kuambiana walipe milioni 70. Kwako wewe hii iko vipi? Una maoni gani kwanza kuhusu hili? Kwa sababu nilikuwa nasikiliza story ya Matilda pamoja na Baba Asma wa Dunia kwamba mkataba wao ulikuwa walipo 500,000, baadaye ikawa kuja nalipo 100,000. Wewe kwako wewe unafanyaje ili kujikwamua kwenye mtego huu wa kuingia kwenye mgogoro na waigizaji wa kutokuwalipa?
Kwanza kabisa hapo kuna kitu kinaitwa elimu ya kujitambua. Elimu ya kujitambua kwa maana gani? Msanii, hapo nazungumza kwenye engo mbili kwa sababu mimi ni producer lakini pia ni msanii. Kuna sehemu pia naenda kufanya kazi kama msanii. Kwa hiyo nakuwa chini ya maproducer wengine. Kwenye engo ya msanii na producer kunatakiwa elimu ya kujitambua, kwa maana msanii ajitambue, mkataba unaosaini unatakiwa ujiridhishe, usome vizuri, huwezi shirikisha watu au tafuta mwanasheria ambaye unamwamini akusomea, akutafsirie, then ndipo sasa akupe go ahead ya wewe kusaini ule mkataba. Na unajua kusaini mkataba maana yake ni nini? Mkataba maana yake ni kwamba umesoma vilivyoorodheshwa vyote, umejiridhisha, ndipo umekubaliana navyo na kusaini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo maana yake kama kwenye mkataba umeandikwa msanii atalipwa let's say laki ngapi kwa mwezi, siwezi kuidisclose, labda niseme pesa yoyote ambayo imeandikwa kwenye mkataba, maana yake umekubali kulipwa ile. Sijui unanielewa? It doesn't matter what. Maana yake umesoma vifungu ambavyo vimeorodheshwa, ambavyo viko listed kwenye hiyo contract. At the end of the day umekuja kufanyaje? Kukubali. Na pia kama producer umetoa mkataba, umesema nitamlipa msanii let's say 1 million per month. Tumeelewa? Alafu haumlipi hiyo, manake wewe unakuwa umefanyaje? Umekiuka mkataba. Kwa hiyo sasa kama kuna elimu ya kujitambua, msanii unajitambua, unajua kabisa kwamba nimesaini mkataba, ni haki zipi natakiwa kutendewa na mwajiri wangu. Sijui unanielewa? Natakiwa nilipwe kiasi hiki cha fedha, sijalipwa, what next? Kuna haki zako unatakiwa uzifanye ili uweze uzipate. Unatakiwa ufuate process zipi ili uweze kupata stahiki zako. Maanake you have to know. Lakini kama huwezi, unatakiwa ask for help, for advice from other people, wanasheria na wengine ambao wana experience na hizi mambo. Lakini kama hauwezi kujitambua, mtaishia kuchafuana kwenye mitandao. Sijui unanielewa? Producer ajitambue, ajue amefunga vipi. Lakini pia kuna kawaida moja, unaweza labda umekubaliana na msanii nitakulipa labda 500,000 kwa mwezi, lakini at the end of the day Msanii akashikwa masikio, sijui unanielewa? Wewe bwana, wewe ustahili kulipwa hiyo unayolipwa, unatakiwa ulipwe zaidi ya hiyo, lakini kumbuka umesaini mkataba brother, sijui unanielewa? Wewe unatakiwa ulipwe milioni 2 wewe, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaitamka tu milioni 2, lakini wewe mwenyewe nafikiri unafanya YouTube, unaona jinsi gani dollars na flow YouTube. Kwa hiyo sasa utakuja kukubaliana na mimi kwamba je, yale mawimbi aliyoyasikia nje msanii na uhalisia vinarelate, ni vitu ambavyo havirelate. Sijui unanielewa? Kwa muda mwingine pia wasanii wana kawaida ya kushikwa sana masikio na watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Sasa usipojitambua, ndio maana kauli yangu ya kwanza ilikuwa ni elimu ya kujitambua. Inahusiana na masuala ya mikataba, lakini pia na mawimbi kama hayo. Ukishikwa masikio maanake utapotea, kwa sababu utakuja sasa kudimandi kitu ambacho haujakisaini. Kwa sababu mimi kama mwajiri nitastiki kwenye mkataba. Mkataba wetu sisi umekubaliana hivi, manake tofauti na hapo ulitakiwa uje uniombe kwamba bwana, naomba uniongezee hiki hiki na hiki. Maanake sasa mimi nijiridhishe performance yako inafaa, unaingizia kampuni vipi, nione je una deserve kweli kuongezewa, sijui unanielewa. Nikijiridhisha kwamba unafaa, manake nitakuongezea, manake tuta extend, tuta change, tutafanya reform ya contract, na maana tutaenda kuchange kwenye figure, lakini out of that inakuwa ni tofauti kidogo.
Kwa hapo unasimama na Baba Asima kiufupi.
Mimi sisimami na yoyote, mimi nasimama kwenye kujitambua. Kila mtu anatakiwa ajitambue.
Lakini hii ipo sana lakini kwenye kambi za waigizaji wengi wanaofanya kazi zao YouTube, hii ya kuzungushana kwenye malipo au kuingia migogoro kati baina ya msanii na producer.
Mimi siwezi kuzungumza kitu ambacho hakijanitokea. Normally mimi napenda kuzungumza lile ambalo limenitokea.
Tuseme Chiko hajawahi kukutana na changamoto ya au mgogoro kuingia na mfanyakazi wake pengine
Na mfanya
kuhusu kifedha, labda watu ambao unawamiliki kwenye kambi yako.
Kwenye mgogoro kuhusu fedha, mimi sijawahi kukutana na huo mgogoro wa ambao unahusiana na pesa. Ya, kwa hiyo ndio maana nikasema siwezi kuzungumza, kwa sababu nikisema nizungumze iliwahi kutokea sehemu fulani hivi na hivi, hiyo ni wao, mimi hiyo hainihusu. Kwa hiyo nitakuwa kama sasa nawasemea au nakuwa mbea, sijui unanielewa. Kwa hiyo nikawaacha wapambane na hali zao na maisha mengine yaendelee. Lakini ukija kwenye side yangu mimi sijawahi kukutana na mgogoro kama huo. Ya, na ukienda sehemu ambazo mimi naenda kama msanii sijawahi kukutana na changamoto kama hizo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Kabla sijafanya kazi na meet na producer, nampa requirement zangu, akiweza kuzifikia tunafanya kazi, hawezi basi bwana, mimi nataka tufanye kazi mimi na wewe, nina sini ngapi au tunashoot vipi? Nitakuwa na shoot labda kwa msimu, kwa msimu inakuwaje, iko hivi, haya advance yangu ni kiasi kadhaa, unaelewa? Nipe advance, nikishamaliza tu sini ya mwisho ile, hakikisha hela yangu ya kumalizia ipo. Basi sasa kwa mwendo huu nagombana naye vipi? Hujanimalizia ile pesa, nipe maneno ambayo yatanifariji kwamba bwana, hapa sina, nitakutumia au kesho. Uzuri na kufahamu, Tunaheshimiana, tumeishi vizuri na kutrust, unanitumia kwenye ile siku ambayo umeniambia, ukinitumia basi hamna shida. Umepitiliza, lazima unipe sababu ya kupitiliza ile siku ambayo umeniahidi. Yeah? Ukinipa sababu ambayo yenye mashiko nitakutrust, lakini kama haujanipa siku nani sababu yenye mashiko siwezi kukutrust. Lakini mara nyingi mimi sijawahi kukwazana, nimefanya kazi nyingi sana kwenye mainstream, kwenye YouTube, lakini sijawahi kukwazana na hawa ma producer au wasanii kuhusiana na masuala ya malipo.
Okay, nilikuwa nawaza hapa, umewapiga vipi wasanii wenzio gap kwa sababu unafanya YouTube vile vile na mainstream unasikika au unaonekana. Kuna namna pengine baadhi ya wasanii wa YouTube kuna namna tunaweza kusema hawajiongezi au ni bahati au hawatafuti fursa kwa sababu wewe unaonekana kote kote.
Kwanza niseme kabisa hii ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi kwa maana ya kwamba unaweza kuta moja iko juu nyingine iko chini, yani ni mbalimbali. Sio ina maana kwamba moja ni kubwa kuliko nyingine, hapana, namaanisha ziko mbalimbali. Kwa hiyo ili uweze kulink kote kote unatakiwa uwe na connection kote kote. Uwe na connection kule juu na connection huku chini. Sijui unanielewa? Mimi bahati nzuri nimeanzia mainstream, sikuanzia YouTube. Nilianzia mainstream kwa sababu nakumbuka nimeanza kazi za TV tokea Uhuru na gharama zake huko. Tamthilia ya kwanza kurushwa Azam TV. Naelewa mimi nilikuwepo, japokuwa mle nilicheza kwa udogo sana. Sikuwa ile na room kubwa ya kuonesha talent yangu, lakini baada ya hapo nikaja nikacheza tena kwa udogo kwenye fungu langu.
Kwa udogo sana nilicheza kama misimu mitatu, lakini visini vile vya vichache vichache, sio vingi. Nikaja kupata nafasi kubwa kwa mara ya kwanza, for the first time, tamthilia moja inaitwa Pini Series, ilikuwa na Lucas Star Times. Ehe, na nilikuwa nacheza nafasi kubwa sana na mastaa wakubwa ambao sikuwahi kucheza nao before, wakina Mashalove, walikuwepo wakina Chris Mziwanda, kina Uchebe kipindi kile wa Shishi yule, kina mama Patrick Kanumba au mama Aida Njaidi, kina mama Dotnata ambao ukiwaangalia ni magiant, lakini mimi ndo nilikuwa na role nao mpaka nikasema, mbona kama hivi viatu nilivyopewa ni vikubwa hivi. Ni upendo wa aina gani utajiri amenipa, sijui unanielewa. Kwa hiyo ile ilinipa pia experience kubwa na moyo wa kujiamini.